Jana nimemkuta Mwembeni pale na yule demu wa chini pale, mamake anauza samaki, anaitwa nani yule?
Wapi ndo nani?
Maria Kikuku anaitwa wewe.
Maria Kikuku ya.
Ah, sawa sawa sawa.
Maria Kikuku huyo huyo.
Yaani
Oh, wewe ndefu kuliko.
Ndo nakaribia kwenye hii njia panda hapa.
ule demu mwenyewe na mind yani ese, yani nampenda ese.
Yaani hapa kuna njia mbili hapa.
Eh.
Unajua
Njia nyingine.
Yaani mimi namanya yule ese, alafu namtamani ile kikwaksi adwa yani mwanangu namtamani kweli yani.
Eh? Kuona?
Da, yani namuwaza kila saa yani.
Yote mnaongea hivi. Muda wote yenyewe wanaonekana watu.
Hapa naona njia mbili, kuna moja inatoka juu, ingine
Yaani wote wale wale.
Mimi nakupanga na
inashuka chini. Ngoja, mwembe gani?
Ukafagilia mademu ungekuwa ufagilio ungekuwa unaona hapa habari kama hizo hapo.
Halo.
Ungekuwa vipi?
Mwembe.
Lakini nyinyi mnapenda ile namna gani namna gani vipi? Ila ndo vile.
Au ndo eh?
Ila sasa safara anakuwa hivi. Lakini unajua ndo kama vile
Mimi sasa
mwenyewe nikasema vipi? Kama unavyojua. Kwa sababu mtoto mimi mwenyewe kama mtoto mzuri.
Hapo nimekuelewa. Hapo sipotei kabisa, hapo mimi nafika tu chapu haraka.
mimi nashakutana manzi yangu ile naipenda yani kiwaksi yani.
Sisi boda boda tuna haya.
Mpenda kweli unampenda
Mimi naikubali ile manzi.
Jamani, asanteni.
vipi? Lakini ndio hivyo bwana.
Ndo nakupanga kabisa yani kwa sababu ile manzi shai kulala naye. Uweze ukaamini.
Hawezi akaondoka peke yako. Mpaka sasa hivi.
Haina hiyo kitu
Kaka yangu mimi
Vipi mjomba?
haipo kabisa.
Ila ndo kama hivyo.
Yaani mjomba
Kwanza kwema.
Wema.
wewe maana umepita hapa hata hujasalimia isi, sijui
Nilikuwa naongea na simu, kuna ndugu yangu nilikuwa namfuata, sasa nikawa nafuata location aliponielekeza. Nadhani niliweka mzigo hapa, niliona kuna begi niliweka hapa.
begi gani?
Kuna begi nimeweka hapa la mgongoni jamani, hapa ilikuwa rangi ya kijivu jivu jamani. Kama mmenihifadhia.
Mjomba, kuna mtu ambaye ulimwachia begi mjomba. Jamaa anazingua.
Kama mmenihifadhia tu nisaidieni bwana, msifanye hivyo.
mjomba ajilimbwasa mjomba. Hamna mtu alisimama.
Ah, jomba wakosi si unavamia jiji la da, ona begi gani umeacha hapo? Begi umeondoka hapa, hujaacha begi hapa wewe.
Jamani, nimeweka begi sasa hivi naongea na simu, nimeshuka tu hapa chini. Narudi begi hamna.
Sasa mjomba, sisi tupo hapa hatujainuka. Wewe unaongea na simu tupita hapa.
Tetea mambo yako hapa wewe.
Uje tuambie bwana vijana wangu begi ile hapa. Sisi kwanza sasa tukujui. Begi utachaje hapa?
Basi sio tabu.
Mjomba unajua ukiongea watu
Angalia mfukoni muende umekata mfukoni wao ushalewa hapo.
sababu. Wale wengine
Jamani vijana, sasa hivi tu nimeweka begi hapa jamani.
mjomba anachanganya.
Eh?
Ah, jomba vipi ah si.
Unajua vipi? Mjomba huyo toka kaseti ngazima sasa kuja kuturushia. Kwa sababu vipi?
Sawa. Hamna tatizo kama mmeamua hivyo, hiyo nayo yote heri. Lakini najua
Ah, kule Chuga wanakula mabanzi. Kwa sababu mtu uwezekano muondoka hapa tu unasema ameacha begi.
No, achana naye, achana tuko naye mambo yetu. Sikia.
Oa, sema sasa kama hivi. Unavyoambia kutoka na ile mtoto wenyewe mnamng'ang'ania anakuwa ile hajatulia.
halo. Oh, sasa safari hii wamechukua begi.
Unaona?
Wamebeba begi. Mimi nimewaangalia tu. Hakuna nguvu. Binadamu hana uwezo, kuna nguvu kubwa hawezi kuizidi binadamu bwana, hata wewe vipi. Sasa nisikize, tufanye kitu kimoja. Nafanya kama mwaka jana.
Au
Sitaki lawama na mtu. Nitachofanya naomba kabisa msinione labda mimi ni chizi.
Kalewa huyu.
kalewa lakini ndo kama hivyo.
Nitafanya kama mwaka jana. Silitaki begi wala nini, lakini angalia kinachotokea.
Vipi hapo?
Hilo watalibeba na watalilipia.
Leo mjomba anachokiongea.
Na kinachowakuta wasinilaumu. Sema
Jombi.
Mimi chukua begi
nakuja.
Jombi.
kuja chukua.
Sikilizeni. Acheni nalo kutafuta, halina hata haja. Nimeamua kusamehe tu. Sema kuna vitu tu kidogo sitaka kufanya, lakini itabidi nifanye. Kwa sababu mimi tayari nishafanya mwaka jana. Hivi itokee hivi. Waliona?
Sikia kwanza mjomba, angalia mjomba.
Jombi.
Mkubwa.
Angalia ngoja niko na naye sikilize. Unajua sisi mjomba sikiliza mjomba samani bwana.
Eh?
Unajua sikiliza bwana. Sio jamaa tu mtau, sio mtau ndo tunaujua. Hebu sikiliza sikia kama madogo akina nani labda alipita sasa tujajua.
Achana nalo.
Kina Chibo.
Ndio kwa wamepita wamechukua.
Achana nalo.
Ah, ngoja mjomba. Hebu cheni mkae basi angalia. Ngoja hata mmoja kaangalia.
Jombi, Jombi.
Mimi kaangalieni mjomba mmoja kashapiga simu sijua anaweza analishwa mtu hapa shangaa anakuja kumlisha mtu tumbo.
Jombi. Chuga.
Kuisha namna hiyo.
Achana nalo, mimi nimesamehe tu.
Begi yenyewe ilikuwa pande gani kwani?
Achana nalo.
Upe upande gani vipi leo utaanza kujiongeza?
Hapo Jombi usijichanganye, unajua one time moja tulia wewe so
Hebu sikilizeni bwana. Msikia mjomba, angalia mjomba, angalia mjomba, angalia ngoja.
Usipige kona.
Mfanya hivi basi angalia wengine hapo mtakona.
Tulia kwa.
Vipi?
tapu
Yule nenda kwa mdogo Chibo,
Kuja
wewe
usije kachukua kwa mdogo Chibo.
kupotea, kuja kupotea ndugu zetu.
ya kupanga. Kuja kutolewa busha wewe.
Unajua wewe mjomba Mungu.
Kama yaani kujitolea tu. Kumeweza kuwa mjui iko wapi.
Wewe ngoja usianze mjomba hapo kwa sababu kaanza kusangala.
Yo mjomba wewe tulia, yani hapa nyumbani Jombi. Tulia.
Naweza kama madogo janja sio wadogo zetu nao sasa hivi wanashinda kufanya kazi wajomba.
Ndio hapo ese.
Yaani wanashinda kufanya kazi, kazi ni wizi wizi tu.
Hili hapa.
Ah, dogo Chiba alichukua ile la shule bwana.
Sasa udogo wetu naye sio tamaa yule.
No, madogo janja na tamaa kweli.
Tamaa kweli yale. Kamkubwa.
Mjomba.
Jombi.
Hamna shida bwana hapo yenyewe mbona amani ila sasa.
Sasa sikilizeni. Mimi kwanza nashukuru, ujue mna nidhamu. Nidhamu ndio inatakiwa. Alafu vitu vya watu vinaweza vikawaletea madhara.
Ndio Jombi.
Mkaja mkazulika, mkajuta.
Eh.
Nilifanyaga hivi mwaka jana.
Sema sasa mjomba hapo sikia hata mjomba.
Sasa mjomba sikia sasa.
Jombi.
Sasa wewe hapo uliposema mwaka jana. Kwani mwaka jana mjomba ilitokea nini? Kwani mwaka jana ulifanya nini? Mbona umetushtua?
Yani ilikuwa hivi hivi. Kilichotokea sasa. Begi lilipotea tena, ilikuwa mkoba.
Eh.
Mwaka jana. Pale kupotea mkoba mimi sikuutafuta. Ndani kulikuwa kuna 200,000. Kiru. Nilitembea kwa mguu lakini nilifika. Leo nataka nikashangaa tena nataka kunitokea na hapa nilipo naenda kwenye sherehe ya ndugu yangu na 500,000.
Eh.
Nikasema niliahidi nitatoa hela ya mbuzi.
500,000.
Fiki 500,000. Yaani lisingetokea begi. Nilikuwa namwomba Mungu dhambi zenu hizo kwanza siwasamee naye alipizie kama vipi pote ya mbali.
Ndani ya begi hilo.
Natembea kwa mguu nitafika imradi nikutane na ndugu zangu.
Jombi rudia tena hapo na 500,000.
Ndani ya begi mjomba kuna 500.
Mwaka jana ilikuwa hivi nitembea kwa mguu lakini nashukuru nyinyi wema mmeondosha 500,000. Tuwasiliane.
Ah, wewe hapo na kwa nini umerudisha begi wewe?
Palikuwa mbali, nienda kwa mguu mbali sana.
Aloniambia nani sasa? Aloniambia nani kama
Utakwambia
Naambia nani mdogo unashinda
sio wewe?
baba
kujiongeza umeenda kuchukua begi bana hata ulifungue. Umelileta.
wewe.
Ndio unakaa akili huna mdogo wetu.
Jombi unakuwa maskini wewe.
Afu nyie makunguru wote nyie. Tena huyu ndo usiseme ni kunguru. Wewe kachukua si ndio wewe kachukua.
Sasa chukua vipi mjomba kashaanza kupiga simu.
Wewe miausho bwana.
Utakuwa wewe naye bwege tu na wewe umemtuma aje akalichukue begi wewe.
Sasa wanatuma begi tu ukachukua utakuja kufungua.
Tutakubaki wewe nyuksi wewe.
Sasa angeleta wazee hapa au kama mganga tungevimbishwa matumbo. Mbona oh, asikilizeni. Oh, au tumfuate.